Dhamana ya shilingi 300,000 kwa kesi ya wizi wa mabavu kwa Sonko haikumfaa sana kutokana na ombi jingine la kuzuiliwa kwa siku 30 kutokana na kesi ya ugaidi anayokabiliwa nayo. Upande wa mashtaka unadai umeomba siku hizo ili kukamilisha uchunguzi na kumshtaki rasmi. Mawakili wa Sonko hata hivyo wametaka uamuzi wa ombi hilo uahirishwe kutokana na hali ya kiafya ya mteja wao. Hilo lilipelekea mahakama kuamua Sonko kupelekwa hospitalini chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa ATPU na kurejeshwa pindi atakapopata afueni. Aidha, mahakama imetaka ripoti ya daktari anayemshughulikia Sonko kujua ukweli kuhusu ugonjwa wake.
Is consequently declined.
Sonko alipewa dhamana ya kwanza mahakamani Kiambu kwa kilichotajwa kuwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha kuendelea kumzuilia. Sonko amekuwa korokoroni kwa siku 7 sasa akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri alikotolewa mapema leo na kufikishwa katika hospitali ya Nairobi baada ya kudaiwa kuugua ghafla. Franklin Wala, K24, saa 1.